Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mange Kimambi azidi kuibua mazito huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii Aslay, na ukiangalia yote haya yanatokea baada tu ya msanii Aslay kuonekana akifanya show zake za chakatuchaka huko Kongo, na ukiangalia hatua ambayo msanii Aslay ameweza kuifikia ni hatua mbaya sana kwa msanii. Ukiangalia kufanya show za chakatuchaka inamaanisha wewe brand yako imeshuka, lakini pia mziki wako sio ule mziki ambao mashabiki zako wataupa thamani ya juu kama ambavyo walikuwa wanaupa, kwa sababu sasa hivi tayari Aslay amekuwa ni mtu ambaye anatoka hovyo hovyo. Msanii kitu ambacho kinamsaidia ni brand yake. Sasa wewe muda mwingi ukawa unaonekana kwa mashabiki, hata ukija kuandaa tamasha, ukaja kuandaa show, hakuna shabiki ambaye atakuja kwa sababu anajua kabisa mimi Aslay mbona namuona mara kwa mara, nina haja gani ya kwenda kumwangalia, nina haja gani ya kwenda kumsikiliza? Nitamwangalia tu kwenye TV, akipita hapa mtaani nitamuona. Jambo ambalo limesababisha Aslay brand yake imeshuka kwa asilimia kubwa baada tu ya kuonekana huko Kongo akiwa anakata mitaa na randa huku na kule kwa ajili tu ya kutafuta show zake za chaka tu chaka. Sasa tukaweza kushuhudia Mange Kimambi alilizungumzia hili swala, lakini pia aligusia sakata zima la mzazi mwenzake kwamba kuna uwezekano mkubwa mzazi mwenzake huyu Tessy Chocolate akawa anahusika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu baada tu ya hao watu wawili kuachana tukaona maisha ya Aslay yameanza kuvurugika, yameanza kuharibika kabisa. Aslay akawa sio yule Aslay ambaye anaweza akaimba akafanya ngoma vizuri na jambo lake likaenda. Baada tu ya kuachana na Tessy mambo yake yakawa yameshavurugika, yameshaharibika, jambo ambalo likapelekea watu wengi sana kumnyoshea kidole mzazi mwenzake Tessy Chocolate. Na siku ya leo bana, Mange kuna jambo lipya kabisa ameweza kuliibua kupitia katika application yake ya Mange Kimambi app. Kuna ubuyu, kuna umbea, kuna kodi ambazo ameweza kuzitoa na kudai kwamba ana video pamoja na picha ambazo zikiwa zinamuonesha msanii Aslay pamoja na Anko T wakiwa katika maeneo yao ya faragha. Na hiyo ni moja ya picha ambayo nimeweza kuipata katika application hiyo ya Mange Kimambi ikiwa inaonesha Anko T pamoja na Aslay wakiwa wanafanya yao. Tunafahamu sifa kubwa ya Anko T. Bana, Anko T sifa yake anavyoonekana mitandaoni, anaonekana na tabia za kike, mambo kama hayo, jambo ambalo si zuri kulizungumzia kwa mtoto wa kiume, lakini ndo tabia zake. Ndivyo alivyo. Lakini pia ukimwangalia Aslay ile connection yake ambayo Mange Kimambi alivujisha, Aslay alikuwa anafanya mapenzi na mwanamke kinyume na maumbile. Sasa ikapelekea moja kwa moja watu kuamini story ambayo Mange Kimambi ameweza kuiweka katika application yake ya Mange Kimambi app, na comments zikawa ni nyingi sana. Watu wakawa wanajiuliza huyu Aslay alipatwa na kitu gani? Ni kwa nini ameanza kufanya tabia chafu kama hizi? Nini ambacho kimempata? Sasa ukiangalia hizo video pamoja na picha ambazo Mange ameweza kudai kwamba video ataweza kuzitoa, na akatoa hizo picha ikiwa inaonyesha hapo Aslay pamoja na Anko T wakiwa maeneo ya ufukweni, wakiwa katika eneo lao la faragha, wakiwa wana enjoy maisha. Inaonyesha wazi kwamba walijiachia sana, lakini sio kesi. Hebu tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kitamtokea Aslay, atapata msaada gani? Lakini tushaona wasanii kadhaa wameweza kumsaidia, kina Mbosso, kina Alikiba. Ngoja tuone muziki wake utakoje kuwaje, atarejea tena upya katika game au Aslay yule wa zamani ndiye ambaye tumeweza kumsahau na kumpotezea moja kwa moja, kwa sababu mziki ukikukubali unakuinua, ukikukataa mziki unashuka moja kwa moja. Tunaona mastaa wengi wanaachana na mziki, unashangaa star amefungua kitu kingine, amefungua biashara nyingine kabisa ambayo haihusiani na mziki. Tusishangae kumuona Aslay akiwa anafanya mambo yake mengine na kuachana kabisa na swala zima la mziki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.